Leo tuko na furaha sana hapa Isiolo County. Kwa muda sasa ya wiki 3 tumekuwa na uhusiano wa karibu sana na kazi ambayo tunafanya pamoja na Ethics and Anti-Corruption Commission EACC, ambao kazi yao ni kuelimisha watu juu ya ufisadi, kuzuia ufisadi na pia kuhakikisha kwamba kama kuna ufisadi wao ndio wanafanya ile enforcement, wao wanachukua hatua kwa wale ambao wana wafisadi. Kwa hivyo sio tu wakati mambo inaharibika wanakuja kushika watu, bali wanakuja kuzuia, kuelimisha na kuhakikisha wananchi na serikali ya county na serikali ya national, wale ambao wako hapa ikiongozwa na county commissioner, wote tunafuata maadili na tuna hudumia wananchi kwa njia ambayo tunapunguza na kumaliza ufisadi.
The International Anti-Corruption Week inaanza leo na inamalizika tarehe 9 mwezi huu. Kwa hivyo leo tumekuja kuhakikisha ya kwamba preparation ya hiyo siku ya tarehe 9 inaendelea vizuri, na vile governor ametaja ni kwamba kuna activities mingi ama kuna sherehe, kazi nyingi ambazo inaendelea wiki hii na ingine ilianza last week. La muhimu ni kwamba baada ya ile anti-corruption, ile tunaita corruption risk assessment ambayo tulianza last week, ambayo inaendelea katika the county government's executive branch and also the assembly together with the national government. Kesho tunaanza training ya officers hao wote. Tunawa train for one week, ambayo hiyo training itaisha tarehe 8 mwezi huu, na tarehe 9 vile mulisikia tutakuwa na ile sherehe kubwa ambayo tutaungana na nyinyi wananchi wa Isiolo na governor na wa serikali kuu ya hapa kusherekea siku hiyo ama kuadhimisha siku hiyo. Kwa hivyo langu ni kuhakikisha ya kwamba ile kazi ya ambayo Ethics and Anti-Corruption inafanya tunafanya kikamilifu na tunafanya kisawasawa. Na kila mwaka wakati tunakaribia mwezi wa 12 tunachagua kaunti mbili kusherekea siku hiyo. Mwaka huu tumechagua Mombasa na Isiolo.
Ngojeni kidogo tafadhali, tupee hawa nafasi tafadhali wananchi. Haya, sasa tuko tayari. Excellency Governor na Deputy CEO wa Ethics and Anti-Corruption Commission, they are ready now to